Kilifi. Hapa athari za mafuriko kutoka Tana River zimedidimiza matumaini ya wengi. Watu watatu walioangamia kwenye mafuriko wamezikwa leo, lakini hawakuzikiwa kwao kwa sababu ardhi yote imetuama maji. Kulingana na wazee wa Kigiriama, kuwazika waliokufa katika ardhi nyingine bila idhini yao si vema, wakidai kuwa watasumbuliwa na mizimwi.
Ukizika mtu ambaye ni mtu mzima katika area ambayo yeye hakuibunisha kama boma, huwanga anasumbua, anaweza kusumbua kiathiri kifamilia.
Miili mingine ikisalia katika hospitali ya Malindi kutokana na kutoelewana kwa familia.
Huwezi kuzika hapa, ni aibu, lakini lazima tufanye kwa sababu hatuna budi. So serikali iangalie.
Katika kambi ya wakimbizi Kakuyuni, Wasamaria wema walitoa msaada wa chakula, huku wakimbizi hao wakitaka serikali kuongeza msaada wa chakula kwa vijiji vyao vilivyoko kando kando mwa mto Galana na Sabaki upande wa chini, kwani haviangaliki tena. Maji ya mto Tana yanazidi kuongezeka leo yakifikia kiwango cha mita 4.8 katika daraja la Garissa linalotumiwa na shirika la Msalaba Mwekundu kukadiri kiwango cha maji. Na huko Migori, familia zaidi ya 300 katika eneo la Nyabasi Kuria Mashariki zimelazimika kuhama mwakao baada ya bwawa jingine kuvunja kingo zake.
Tulala nje, hata vitu yote ilikwisha, hata godoro ile tunalalia, hata watoto wako na tabu.
Watu 19 walijeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kehancha, huku mimea na mifugo mingi ikisombwa na mafuriko. Baadhi ya wahasiriwa wamepiga kambi katika kambi ya chifu ya Nyabikongori. Kulingana na msimamizi wa eneo hilo Mary Kitayama, waathiriwa wanahitaji chakula, maji na huduma za matibabu. Mwili wa mwenda zake Naomi Bayo umefikishwa hapa kwa minajili ya mazishi kinyume na tamaduni za Kigiriama. Lakini haya yote ni kwa sababu ya mto Tana kuvunja kingo zake na kusababisha maafa mengi, wenyeji hapo wakilaumu serikali kwa utepetevu na kukosa kudhibiti mafuriko hayo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Mangani, kaunti ni ya Kilifi.